Eden Michael Walter Hazard ni mwanasoka ambaye amezaliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 1991 katika mji mdogo uitwao La Louvière huko nchini Ubelgiji akiwa na urefu wa futi 5.9. Hazard alianza maisha yake ya soka katika klabu ya Lille inayopatikana nchini Ufaransa inayoshiriki Ligi 1 mwaka 2007 akiwa na umri wa miaka 16 na hivi karibuni akawa sehemu ya muhimu ya timu ya Lille chini ya meneja Rudi Garcia. Katika msimu wake wa kwanza kamili alikuwa mchezaji wa kwanza asiye Mfaransa kushinda tuzo ya mchezaji chipukizi wa Ligi 1 na msimu uliofuata akawa mchezaji wa kwanza kushinda tuzo hiyo mara mbili mfululizo. Katika msimu wa 2010 2011 alishinda ligi na kikombe mara mbili, na kama matokeo ya uchezaji wake alitajwa kuwa mchezaji bora wa mwaka katika ligi ya Ufaransa inayojulikana kama Ligi 1, mchezaji mdogo zaidi kushinda tuzo hiyo. Baada ya kucheza mechi zaidi ya 190 na kufunga mabao 50 akiwa na Lille, Hazard alisajiliwa na klabu ya Chelsea ya Uingereza mnamo Juni 2012. Alishinda UEFA Europa League katika msimu wake wa kwanza kuwa mchezaji bora chipkizi wa mwaka wa PFA katika msimu wake wa pili. Katika msimu wa 2014-15 Hazard aliisaidia Chelsea kushinda kombe la ligi ya soka na ligi kuu na kumletea mwanasoka bora wa mwaka wa FWA na tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa PFA. Miaka miwili baadaye alishinda taji lake la pili la ligi ya Uingereza huku Chelsea ikishinda ligi kuu 2016-2017. Mnamo 2018 alishinda kombe la FA na alitajwa katika FIFA FIFPro Men's World 11. Alishinda ligi ya Europa tena akiwa na Chelsea mwaka 2019 akifunga mara mbili kwenye fainali akiwa na Chelsea. Hazard alijidhihirisha kuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi duniani na hadi kuondoka ndani ya klabu ya Chelsea alifanikiwa kuifungia magoli 110 katika mashindano yote ambayo alikuwa akishiriki kwa muda wote alipokuwa ndani ya Chelsea. Alijiunga na Real Madrid katika msimu wa joto wa 2019 kwa uhamisho hadi euro milioni 150 na kuifanya kuwa mmoja ya ada za juu zaidi za uhamisho barani Ulaya kwa wakati huo. Hata hivyo, matatizo ya majeraha, mchezaji mdogo na ukosefu wa utimamu wa mwili ulimfanya acheze idadi ndogo ya michezo na kuondoka kwenye klabu mnamo Juni 2023 na rasmi ametangaza kustaafu soka la kulipwa miezi mitatu baadaye. Akiwa ameiwakilisha nchi yake katika viwango mbalimbali vya vijana, Hazard alicheza mechi yake ya kwanza katika timu ya taifa ya Ubelgiji mnamo Novemba 2008 akiwa na umri wa miaka 17 tu. Tangu wakati huo amecheza mechi zaidi ya 126 na alikuwa mshiriki wa kikosi cha Ubelgiji kilichofika robo fainali ya kombe la dunia la FIFA 2014, UEFA Euro 2016 na Euro 2020. Kwenye kombe la dunia 2018 aliongoza Ubelgiji hadi nafasi ya tatu ambayo ilikuwa umaliziaji wao zaidi bora katika historia, akipokea mpira wa fedha kama mchezaji wa pili bora wa mashindano hayo. Kuanzia 2015 hadi 2022 aliwahi kuwa nahodha wa timu hiyo, pamoja na wakati Ubelgiji ilipoongoza orodha ya wanaume wa FIFA kwa mara ya kwanza, ambayo ikawa utawala mrefu zaidi wa timu yoyote ya Europa. Happy retirement Eden Michael Walter Hazard. Naitwa Amina Diaga. Katika ukurasa wangu wa Instagram napatikana kama Diaga_Amina, peji yangu ya Facebook Diaga Sport, ukurasa wangu wa Facebook Amina Diaga, TikTok Diaga 2015. Asante.